Twende kwenye lens.
Lizzy, the Super Breakfast.
Kwa kutana na Wajuba jana.
Bwana, ni swala ambalo linahusu uhalifu wa mtandao, na hii staili ambayo nilikutana nayo jana ilinitia wasiwasi ya kwamba huenda wananchi wakatapeliwa sana tusipokuwa makini. Kwa kifupi ni kwamba jamaa alinipigia simu, alafu alivyonipigia simu akaniambia kwamba kuna maboresho kwenye mfumo wa 4G wa huo mtandao ninaotumia. Unaona? Baada ya kuniambia hivyo bana, akaniambia kwamba inabidi niingie kwenye menu ya 4G. Jambo ambalo lilifanya ni hili.
Ukachukua na peni na karatasi kabisa.
Na simu zangu. Jambo alilofanya ni hili. Menu ya 4G alinipeleka kwenye menu ya muamala wa pesa kwa mtandao ambao anatumia, sijui nyota 150 ngapi ngapi, mitandao yote natumia hivyo. Kwa alinipeleka kwenye muamala wa pesa. Alivyonipeleka, kitu alichokifanya cha kwanza alinibadilia lugha. Yaani muamala wa mitandao ya simu yoyote hapa Tanzania mara nyingi ni Kiswahili. Kwa alichofanya ni kubadili lugha kuja ya Kiingereza ili kunitia nini wenge. Hiyo ni rahisi sana kwa mtu wa kijijini kumwamini.
Kuingia mkenge.
Sasa na inataka twende taratibu, yani piga wakati tunazungumza huku nawaelewesha watu ili waelewe. Unaweza ukacheza sasa hivi ukatoa biti.
Okay.
Alafu kwa hiyo hapa simu ndio ikaingia.
Okay.
Halo?
Halo, habari ya kazi baba sasa hivi?
Salama, habari?
Salama. Naitwa David Jambo, ni mkurugenzi wa idara ya maboresho na mapitio. Kwa kuwatoa wateja wetu katika mfumo wetu wa awali na kuunganisha moja kwa moja na mfumo wetu mpya wa sasa hivi ambao utakuwezesha mteja kupata huduma 4G na Plus. Sawa?
Sawa.
Ndio. Sasa naongea na halo.
Halo, halo.
Anajifanya kama atusikiani ili ni concentrate.
Ndio. Bila shaka naongea na bwana. Halo.
Naam, nakusikia.
Halo, ndugu mteja, nimepokea invoice yako kwa ajili ya kukuunganisha na huduma. Sawa. Bila shaka naongea na Samson Kamde.
Sawa. Ndio.
Bwana Samson Kamde, nimepokea invoice yako kwa ajili ya kuunganisha na mfumo wetu mpya. Sawa. Tunachokifanya hapa, tutafungua menu yetu mpya ya 4G. Baada ya kufungua menu yetu mpya ya 4G, tutatuma maombi kwa ajili ya kuunganishwa na 4G.
Ananiambia menu ya 4G lakini
Sawa.
Sawa.
ni menu ya muamala, msikie.
Naomba uweke loudspeaker kwa maana sauti ya nje ili itoke sikioni mwako.
Ah, sawa.
Halo, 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 Bwana Samson, simu yako hii ambayo tunaiboresha, naomba uweze kuwasha data.
Sawa. Naam. Nishawasha.
Umeshawasha data. Fungua menu yetu mpya, tutuma maombi ya kisheria. Kwenye simu yako hiyo bonyeza nyota alafu 150 alafu nyota alafu 60 alama ya reli, andika 2021, yani
Tayari. Ehe.
Hizo namba 2021 ukiweka kwenye
mwaka ambao tunakuboreshea laini
2021.
muamala yote inakubali.
mwaka 2021 tayari, alama ya
Tayari.
Huo ni uhalifu.
reli.
Alama ya reli tayari.
Haya, piga okay, kifunguka na ndio itasearch itafunguka.
Tayari. Tuma pesa.
Aha, sasa hiyo namba moja tuma pesa, namba mbili vocha na vifurushi, namba tatu pesa. Hizo ni huduma zako, sawa.
Anazuga hapo. Anasema hizo ni huduma zako, hazimuhusu.
Kuna hiyo huduma mwaka jana iko pungufu, tutakuongeza huduma nyingine tano, kwa utakuwa na huduma 12, sawa.
Sawa.
Haya, tuhakiki sasa 4G kwa ajili ya kukupatia ufunguo wako.
Haya.
Kwenye simu yako hiyo bonyeza nyota
Kwa hakiki 4G kashanibadilishia lugha, imekuja Kiingereza.
Nyota.
150 alafu nyota
Umeelewa?
Nyota.
60 alama ya reli.
Tayari.
Haya, piga okay, kifunguka, niambie. Imefunguka,
Tayari.
imefunguka. Haya, reply upate uwanja kuandika, uwanja umekuja. Haya, andika 00 namba 1, piga okay, kifunguka, niambie.
Hiyo 00 namba 1 Rita,
Tayari.
Reply tena upate uwanja kuandika,
sio kwamba ni maajabu.
Tayari.
andika 00 namba 3, piga okay, kifunguka, niambie.
Ni mbadala wa kuweka moja.
Tayari.
Reply tena upate uwanja kuandika, tayari.
Tayari.
Andika 00 namba 1, piga okay, kifunguka, niambie. Imefunguka.
Tayari.
Reply tena upate uwanja kuandika, tayari uwanja umekuja.
Tayari.
Andika ufunguo wako ni mrefu nao unanisomea usije ukakosea.
Huo ufunguo ni POK.
Andika 7835
Hii ni namba ya simu lakini yeye anaita ufunguo.
alafu 43 alafu 22
Namba yake ya simu kaanza na 7835. Yaani badala ya 078 kaanza na 78 ili usishtuke.
alafu 9
9.
Umeona?
9 9 tayari.
Tayari.
Piga okay, kifunguka, niambie. Imefunguka.
Tayari.
Umeona?
Reply upate.
Kaniingizia namba yake ya simu.
Haya, enter pin to confirm.
Anaita PUK.
Namba hii utaitumia ile ile ambayo ulikuwa unatumia katika mfumo wa jana.
Yeah.
Namba yangu ya siri ananiambia nitumie mwaka jana.
Kwa hiyo hata mwaka huu utatumia hiyo. Ukitaka kubadilisha utabadilisha mwenyewe, huwa mteja, kwa sababu ni siri ya mteja.
Kwa hiyo inabidi niingize namba yangu ya siri.
Sawa.
Sawa.
Haya, weka namba kwa siri, piga okay, kifunguka, niambie.
Tayari.
Haya, kuna message inakuja.
Waga unasikiza radio?
Hiyo
Ndio, na nasikilizaga.
Sasa kesho asubuhi sikiliza 88.1 FM.
kakata simu, kakata.
Kwa hiyo
Ulimshtukia.
sasa nikwambie ujanja pale.
Kwanza uligunduaje kwa unatapeliwa?
Bro, mimi
Maarifa yote anayoyapata.
Maana jamaa na ujasiri yule alikuwa anamuelekeza.
hii sauti ni ya dakika 12, nimeifupisha. Nilijuaje? Nimezaliwa Mwananyamala by the way. Unajua kuzaliwa Dar es Salaam ni form 6. Sikia nikwambie jambo moja. Cha kwanza amenipigia simu akaniambia niingie kwenye muamala wa 4G. Nani ajui 4G? Mimi mtoto wa mjini hapa. Mimi elimu zote Dar es Salaam na nimefanya kazi Dar es Salaam.
Okay.
Japokuwa nimezaliwa Kishumundu. Sawa. Manake nilivyokwenda kwenye ile menu akabadilisha lugha ya muamala kutoka kwenye Kiswahili kuja kwenye Kiingereza.
Kwenda kwenye Kiingereza.
Sasa imagine anakutana na mtu ambaye haelewi, atapagawa.
Lazima ingie mkenge, lazima ingie mkenge.
Cha pili, wakati tunaenda anakwambia sasa ingiza 001. Ukichukua ukiingiza moja, yani kwenye miamala yote hapa Tanzania, tuma pesa ni namba 1. Tuma pesa, weka namba 1 kutuma pesa.
Ndio. Ndio, ndio.
Hakwambii weka moja, anakwambia weka 001 ili upagawe uone ni kitu kigeni. Unajua hata namba yako Rita, nikiweka namba yako afu mbele nikaweka 000 nikikupigia inaita.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo akishakwambia hivyo, ukiendelea kule mbele baada ya kuingiza anakwambia sasa ingiza namba nyingine 99812. Maana yake ni nini? Kama una shilingi 100,000, 99,000 itatumwa kule.
Okay. Okay.
Umeelewa? Yaani hata kwambia kwamba kwa sababu pale alafu pale inapozungumza kwamba weka kiasi haitakuwa ni itaonyesha kwa Kiingereza na atakuwahi.
Ndio.
Umeshaona hiyo space? Sasa ingiza namba zingine 99110. Hapo kinachoshangaza, hawa ni watu ambao wanakuwa wanajua kwenye akaunti yako kuna shilingi ngapi.
Kuna shilingi ngapi?
Kwa hiyo anapiga mahesabu kwenye 100,000 na ile ya kutuma, anajua kuna kiasi kile cha kutuma na kadhalika.
Wanajuaje?
Baada ya hapo anakwambia labda, au kama una shilingi 50,000 anaweza kwambia okay, ingiza 44 au ingiza 48, anajua kabisa makato labda shilingi 1000.
Sam, tutarudi. Tutarudi na tukirejea hapa msikilizaji, tutakuwa na mrakibu wa jeshi la polisi Joshua Mwangasa ambaye yeye anasimamia kitengo cha udhibiti wa uhalifu wa kimtandao kwa jeshi la polisi. Tutakuwa naye hapa ili kuweza kutusaidia kuweza kubaini uhalifu wa namna hii, tuseme utapeli wa namna hii, ili kuweza kutunza pesa zako kwenye simu yako ya mkononi.
Sasa kingine ambacho nataka tusikie, hao jamaa niliohakikishia ya kwamba basi mimi nitadili na nyie perpendicular, kwa sababu hizi sauti mara nyingi zimekuwa zikivujishwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa niliwaambia nitawachekea redio na wakashtuka kidogo, wakanipigia baadaye simu kuthibitisha, hivi kweli unaturusha kweli?
Wao tena.
Wao wenyewe.
Hebu ngoja tuwasikie.
Halo.
Hey.
Haya basi, fanya hivyo kesho tuweze kusikiliza, tufurahi na sisi kazi nzuri tumeifanya.
Ya, saa zenu zinahesabika kwa sababu mtazipeleka hizi sauti hewani na TCRA watawasikia na mtakamatwa kwa sababu mmesajili line kwa jina la Juma.
Ndio. Hata ikiwa Bakari tumesajili Bakari, basi sawa.
Nadhani mtakamatwa.
Fanya hivyo asubuhi tusikilize kipindi tufurahi.
Ametaka kusikiza kipindi mfurahi eh? Basi msijali.
Na mimi niko tayari kuwafurahisha. Kwenye line ya simu niko na mrakibu wa jeshi la polisi ambaye ni mkuu wa kitengo cha uhalifu wa kimtandao Joshua Mwangasa. Tunataka kujadiliana naye kuhusiana na uhalifu wa kifedha. Mkuu, habari za asubuhi Joshua Mwangasa. Halo?
Huko.
Halo?
Halo?
Naam, habari za asubuhi, unaongea live na EastAfricaRadio.
Sijui na nyinyi mmeamkaje huko?
Hatujambo kabisa. Sasa na kwa muda wako, hebu tuangalie hili swala kwa tathmini yako, huu uhalifu hususan wa mtandao haswa kwa njia ya kifedha unaendeleaje? Huwa mnapokea ripoti gani huko za kila siku?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda nipende kusema tu, nipende kuongea asubuhi na wananchi kwamba uhalifu wa kimtandao of course ni uhalifu kama ulikuwa uhalifu mwingine, lakini ulikuja kubadili sura kwa sababu ya kutumia teknolojia. Lakini kitu ambacho sasa kina trend sana uhalifu ni kwamba ni ile tunaita ni social engineering.
Wa
Naam.
Yani kwa kutumia sauti mbalimbali, kwa kujiamisha kwamba yeye ni mtu fulani. Lakini kitu ambacho kimefanyika sana kama sisi kitengo cha cyber crime na kushirikiana na wenzetu wa TCRA, kwanza tuliamua kutoa elimu kwa wananchi kwamba elimu tunaamini kwamba ni sehemu mojawapo ambayo itasaidia sana katika kupunguza, kwa sababu ukiangalia uhalifu unaofanyika sasa hivi sio uhalifu ule mkubwa ambao hata nchi zingine za wenzetu zimeathirika katika kushambulia kwenye miundombinu mikubwa ya kitaifa. Ni uhalifu wa mtu, yani social engineering ni sehemu tu ndogo ya mtu kuna kupata elimu kidogo tu, alafu yeye mwenyewe hawezi kubaini kwamba hiki kitu si kitu sahihi, hiki kitu ni viashiria vya uhalifu ambao mimi nataka kufanyiwa. Kwa hiyo tumeendelea kwenye makongamano ambao tunakwenda, lakini vile vile napenda kuambia wananchi kwamba endapo utabaini kwamba kuna viashiria vya uhalifu, hiyo namba unaitilia mashaka, basi hebu nenda ripoti kituo cha polisi tu, tupatie hiyo namba, kwa sababu sasa hivi tunafanya operation kubwa sana Tanzania nzima ambao wengine
Naam.
ni mbinu tunaifanya ili kuweza kukomesha kupunguza uhalifu kwa asilimia kubwa.
Kamanda Joshua Mwangasa, wakati samahani tuliomba wasikilizaji radhi unakatika katika kidogo nadhani mtandao. Labda utuambie hizi namba zimesajiliwa, lakini hawa watu wanajiamini. Kwa mfano namba ya jana imesajiliwa kwa jina la Juma, ni watu wanaojiamini na nimechati nao kabisa, wananiambia wewe rusha hiyo wala hatuogopi, tena imesajiliwa kwa alama za vidole. Nimekutana mimi na tukio la aina hiyo, ninatakiwa nichukue hatua gani? Na nyinyi hapo kama jeshi la polisi mnaweza mkaanza kuchukua hatua gani za haraka sana?
Namba ya simu naweza nikaitoa sasa hivi kwa ajili tu ya mtu kama akiwa na dharura ya kuweza kutoa hiyo taarifa ya namba ya simu ambayo inafanya utapeli, ambayo sasa itasaidia sana sisi kuweza kuipata, kwa sababu sasa hivi tunapatia namba zote ambazo zile ambazo zinaripotiwa kwa kufanya utapeli na wenzetu wa TCRA.
Naam.
Kuna kitu tunakifanya kwa ajili ya kubaini hao watu, lakini kitu ambacho nataka niseme kwamba sasa hata wananchi sasa wanapoenda kusajili zile namba zao kwa alama za vidole wawe makini sana na baadhi ya hao wanaosajili ambao si waaminifu. Wanasema kwamba hebu weka kidole, unasema kimefeli, weka tena. Kumbe utakuta sasa ile namba nyingine inakwenda, wanabaki nayo. Sasa kitu ambacho mwananchi lazima uwe makini. Na mtu anakwambia bwana imefeli kidole kwenda weka tena, lazima uulize kwamba nani. Na vile vile TCRA wameweka utaratibu mzuri wa kuweza kuziona hizo namba ambazo zimesajiliwa kwa kitambulisho chako ambayo wewe huzijui, na una uwezo wa kuzitoa hizo namba kwenye system.
Oh. Hilo swala ni la kufuatilia tena. Sawa, basi unaweza kututajia namba hizo kamanda, muda umetukimbia.
Yes. Namba ni 0658 27 10 10.
Okay.
Yes.
0658 27 10 10.
27 10 10. Yes.
Okay, mwananchi yote anaweza akapiga hapa kama ametumiwa ujumbe wa kitapeli ama simu ya kitapeli.
Of course, yes, tunaweza kuwasiliana kwa hiyo.
Asante sana, muda umetuishia, na mimi basi nitakutumia hizi namba zote tatu ambazo jana zilijaribu kufanya majaribio ya kunitapeli, na swala hili huenda tukakoma nalo kamanda, usituchoke, tutarudi tena kwako kwa sababu wananchi kwa kweli ni kama wanaibiwa kila siku.
Na walijidai kweli, yani kiuchumi.
Ni ushirikiano tu ndugu mtangazaji, ushirikiano, hata wananchi watupe ushirikiano. Hii swali la kwetu wote, na sisi nia yetu ni kuweza kukomesha huo uhalifu.
Asante sana kamanda.
Nakushukuru.
Tulikuwa tunazungumza na mrakibu wa jeshi la polisi Afande Joshua Mwangasa, kitengo cha uhalifu wa kimtandao kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania. Goza Chuma yuko tayari hapa mjengoni na habari za biashara na uchumi. Endelea kuwa nasi.